Siku nyingine. Leo boli imepigwa leo hapa sana.
Mzalamo, unasema matokeo yanaonyesha picha ya kwamba mtani ndo angekutana nacho, lakini pia wao walipokutana na Coast walimfunga magoli mengi, wasema hichi ndo alichokikwepa mtani. Je, kwako wewe huoni kama kuna namna kila mtu anatamba pande zake?
Alichomfanya sio hichi sasa, hichi kimekuwa kikubwa. Alafu Costi si shamba la bibi. Mimi mwenyewe nimeenda kumpiga kule 3-0. Yeye kamfunga hapa 3-1, sio? Ina maana yuko kwenye kiwanja kizuri 3-1. Enda kwake kule kiwanja kibavu nimempiga 3-0. Kwa hiyo kiwango tunatofautiana. Niliyoyafanya mimi ni makubwa kuliko aliyoyafanya yeye ndani ya pichi ya KMC baada ya mechi kuahirishwa.
Wakasema mliwakimbia. Mliwakimbia, kwa walikuwa wamejipanga vizuri zaidi ya nyinyi.
Tuliwakimbia. Sasa kama tuliwakimbia wanatakiwa waelewe zile vurugu ya sie tunaenda kufanya mazoezi wamefanya za nini? Ule ni woga. Unawaona kabisa watu wenye akili timamu wanakaa wanakwambia Simba kaja na basi, sijui kaja na mbuzi, sijui na nini. Hivi ni vitu vya hata tuje na nani, tulitakiwa sie tuje tufanye mazoezi ya kiufundi kama tulioyafanya hapa leo. Mwalimu kafundisha ufundi, umeona migoli inatiririka.
Jean Charles Ahoua anafunga mabao 12 mpaka hivi sasa. Unamzungumziaje Mzalamo?
Huyo fundi na inapoelekea kama hawa kina Mukwala, kina Ateba kama watazubaa, basi yule ndo anaenda kuwa mfungaji bora. Hakuna mchezaji mwingine yoyote kwa Vimvinyura Magwiti atakayeweza kumfikia yule kwa magoli. Yaani wachezaji wowote wale wa timu ya Vimvinyura Magwiti huwezi kumfikia.
Unazungumzia mastreka wao kina Mzize, kina Dube.
Ndo nakwambia wote wale hawawezi kumfikia yule. Yule ataasisti na kufunga. Naogopa mchezaji anayoasisti na kufunga. Ana assist atakupa kitu vizuri tu, yani ubingwa unakaribia.
Mnaona na ubingwa? Wakati wenzenu wamesema wachezi hiyo mechi.
Ubingwa ndo matarajio yetu. Hawachezi kama hawachezwi na ile mechi moja itafutwa. Huwezi kucheza kwenye ligi mechi moja alafu akatangazwa bingwa. Ile ilokuwa ya mwanzo itafutwa, alafu na hii haitachezwa, alafu tutapigiana hesabu. Alafu utaona nani anapata hasara. Umeona? Otherwise ichezwe kama kuna timu labda inaweza kutufikia kwenye pointi zetu. Labda kuna timu akipata pointi 6 au akipata pointi 5 ndo anatufikia, basi itachezwa. Lakini kama hivyo, sio wawili tunakadiriana, tufute ule tufute ule. Ka unataka zile tatu ziwepo, twendeni kwa Mkapa hapa. Pamoja naamini wataunyaunya, wanaogopa, lakini naamini watakuja tu. Si umemwona mwenye mpira wake alivyoshuka? Kasema kuna watu wanataka kuuharibu mpira. Mpira Mama Samia Suluhu Hassan anauwekea pesa nyingi, lakini rais wa TFF Wallace Karia anafanya makubwa halali usiku na mchana kuhakikisha ligi yetu inakuwa bora. Na kweli amekuja na nuru, unaona mpira wetu unapanda. Sasa kuna watu wanataka kuuharibu. Kwa hiyo hiyo rais mwenye mpira wake kasema hatokubaliana na hicho. Asante sana. Sasa wewe utasema Kibu ananiu. Kibu anafunga mechi ngumu, ndio maana tukikutana nao mara nyingi tukamwita mkandaji, anaowakanda ni yeye, hawataki hata kuwaona Kibu. Wale jamaa hawapendi kweli kweli, anajitoa kwa nguvu zote. Leo ndo kaonyesha nitakacho nilingekitoa kwa Mkapa ni zaidi ya hiki, ndo akatoa kwa mtoto wa nyoka. Haya.
Mtoto wa nyoka?
Mtoto wa nyoka upigwa si huyu Dodoma Jiji. Mtoto wa nyoka ina maana tunasema mama yake si Ngogwe. Nyuma mwiko ndo mama yake. Kwa hiyo yani mtoto wa nyoka upigwa sawa na mama yake. Ndio hichi kipigo kilikuwa tumpige mama mtu.
Labda somo, mnaelekea sasa kwenye maandalizi kwa ajili ya michuano ya kimataifa, unaambia nini wana Simba?
Niwaambie tu tushikamane, tuhakikishe tunaenda kucheza ugenini. Na mhamasishaji mkuu wa hamasa sasa hivi tunamwita Mzee Azim Dewji. Mkuu wa nini? Wa hamasa, mhamasishaji kwa mashabiki wa Simba. Tulikuwa tunahamasisha sisi tu, lakini tumepata mhamasishaji kiongozi. Amekwenda ameshatuombea ndege kule nusu bei, inshallah Cairo tutakwenda.
Kwa semaji amepata ahueni sasa hivi.
Amepata ahueni, yuko mhamasishaji kiongozi. Sio mhamasishaji tu hivi, mhamasishaji kiongozi Mzee Azim Dewji. Kiukweli anapambana, anatuhamasisha kwenye klabu yetu tuipende vipi. Kwa hiyo ina maana tuna nuru kubwa. Kwa hiyo tunahakikisha sasa tukafanye vizuri kwenye mechi ya kimataifa na Mama Samia Suluhu Hassan afurahi, kwa sababu yeye anataka lile kombe liletwe hapa. Analileta nani? Simba tunakuja kulileta lile kombe hapa.
Mtu ambaye alistahili kufunga goli zote ni Yanga Afrika. Sasa bahati mbaya sasa imehamia upande wa pili, amekuja kufunga Dodoma. Lakini mtu ambaye alistahili kufunga hizi goli ilikuwa ni Yanga. Na watu hawajaelewa, watu wanakuambia eti Simba eti alikimbia mechi. Simba hajakimbia mechi. Aliyekimbia mechi ni Yanga. Yanga si umezoea kumfunga Simba. Kama umezoea kumfunga, usifungule mlango tu.
Unafungulia milango, anaingia, anafanya mazoezi nusu saa, and then kesho anakuja kwenye mechi. Kwa hiyo aliyesababisha ile dabi kuahirishwa ni Yanga Afrika. Kwa hiyo hawa wanakuja kuonewa tu, si vipigo vya kwao. Hivi vipigo vilikuwa ni vya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa ujumla hii mechi ya leo alistahili ya magoli alistahili Yanga. Dodoma tu kaingia tu kwenye mtego ambao sio wenyewe.
Kwa misingi hii pia alistahili Yanga kipigo hichi cha bao 6, mchungaji.
Timu ilikuwa imeshajiandaa, imejiandaa, imeenda uwanjani ili ndio kafanya mazoezi ndani ya nusu saa. Yanga wamefunga milango. Kwa hiyo mazoezi tunaenda kufanya saa ngapi? Kwa hiyo chanzo cha kusababisha hii mechi isichezwe ni Yanga Afrika. Ila sasa hivi kwa sababu Yanga wana hila, wamegeuza kwamba Simba ndio kasababisha haya. Hapana, aliyesababisha mambo haya ni Yanga Afrika. Kitendo cha kukataa Simba asifanye mazoezi, yeye ndio kaanzisha yote. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba mechi hii huyu kapata kipigo ambacho hakustahili. Kipigo alistahili kufungwa Yanga Afrika.
Kwa mmeonea tu.
Tumeonea kuwafunga sababu hizi goli ni nyingi mno. Hizi goli ibidi afungwe Yanga, ndio tuliziandaa siku ile. Baada ya kufanya mazoezi tumfunge Yanga. Bahati mbaya mtumbwi umeenda kumtumbukia kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi leo nimeshinda, lakini roho yangu bado roho yangu ilikuwa nimtake Yanga. Yanga bila kumfunga mwaka huu, hata aje Septemba, aje Mei, aje Oktoba, kipigo kiko pale pale.
Utamfungia wapi wakati umesema wacheze mechi yoyote?
Mechi watacheza, hizo ni mbwembwe, zile ni hasira. Mechi atacheza tu, tarehe itapangwa, tutaenda uwanjani na akikataa tutapata pointi 3 na magoli 3. Itakuwa kama National na Elia ilivyokuwa Egypt. Walikataa kuingia wale watu wakapata pointi 3. Kwa hiyo Yanga ataitwa tu, tarehe itapangwa. Akikataa kwenda mechi Simba atapata pointi 3 na Simba ikipata pointi 3 Simba ndio bingwa. Na inawezekana labda atake kucheza na Simba ili Simba apewe ubingwa wa mezani. Hiyo ndio inawezekana.
Anamuogopa.
Si uoga. Kwa sababu hichi kipigo cha kina Eli, hali ya Eli nyewe mjiangalia vizuri. Nyewe mnaangaliaga tu labda juu juu. Mimi nimekaa special kumwangalia Eli. Mmoja tu, kazi yake tu. Kazi iliyofanya Eli ni ya peke yake. Elie Mpanzu ndio narudia tena. Elie Mpanzu hatutakuwa naye. Huyu atarudi tena Ulaya. Vitu alivyoonyesha hapa ni vitu vikubwa, sijaviona miaka mingi. Mpira anauchezea anavyotaka yeye. Mtu anaovuta mpira utafisu maku. Nyewe muangalie, mnaangalia kina Kibu Denis. Muangalieni Elie Mpanzu kazi aliyofanya hapa. Na alistahili leo kuwa mchezaji bora.
Kubali Kibu Denis.
Kibu Denis tunaye siku zote, kwani mimi nimekataa? Kibu Denis tunaye siku zote. Mtu alistahili kupata mchezaji bora siku ya leo ni Elie Mpanzu, si mtu mwingine.
Licha ya magoli mawili ya Kibu na assist 3, mchungaji unasema kwamba Elie Mpanzu alistahili uchezaji bora wa mechi mbele ya Kibu Denis.
Angalia kazi aliyofanya. Sisi tunaangalia kazi aliyofanya.
Kwa hiyo Kibu hajafanya kazi.
Kibu Denis kafanya kazi, lakini Elie Mpanzu kafanya kazi kubwa ambayo mimi sikutegemea anaweza kaifanya ile kazi. Jean Charles Ahoua, kitu ambacho angefanya leo ni ile marudio tu kwamba Jean Charles Ahoua kwamba ni mtu ambaye na mimi nawahesabia watu ambao tutakuwa nao. Jean Charles Ahoua tutamuuza tena kwa uwezo ambao ameonyesha ndani ya dimba hili. Wachezaji hawa wawili, Elie Mpanzu na Jean Charles Ahoua. Hao wengine bado tuko nao, lakini hao wawili wameonyesha kitu kikubwa sana.
Ngoja kwanza mchungaji, mnawauza mnawapeleka wapi? Kwa mtani au?
Tunaweza tunaenda Ulaya, sisi hatuuziage hapa. Wachezaji wengi wanaondoka hapa waenda Ulaya. Ni kama makocha kuja kuchukua CV ndani ya Simba. Kama Benchika kuja kwenye timu kubwa kama Simba, kazi nyepesi. Kumbe timu kama Simba, lakini alikuja hapa.
Lakini timu ilimpalia.
Pamoja na kumpalia, lakini alifundisha Simba na CV inaonyesha kwamba alifundisha Simba. Kwa hiyo ndio mgundua kwamba Simba ni timu kubwa. Achana na timu ambazo ilileta uhuru. Hii ndio timu ya mpira. Timu ileta uhuru inajulikana. Ujue ile ilikuwa ilete uhuru afu wachane wavunje timu. Tunashangaa kwa nini iliendelea kwa klabu. Ndio maana vituko mnaviona kama mnavyoviona. Utamfungeje mwenzako asiende kucheza mechi? Ni vitu vya ajabu. Alafu wamebadilisha matokeo, wanadai kwamba eti Simba ndio kakimbia mechi. Wakati wao ndio wametuzuia tusicheze. Ina maana wao ndio waliotukimbia. Wao ndio walinusa, wakaona hali ni mbaya wakakimbia. Sasa kama waliona kama za leo, kwa nini asikimbie?
Mchungaji, walikukimbiaje na kati walikufuata hadi Bunju?
Hiyo ni mbwembwe kupata Bunju. Nasemea hapo taifa hapo watu wamekuja kufanya mazoezi. Si umezoea kumfunga, si umfungulie mlango na escort tunampa afanye mazoezi kesho mfunge tena. Kitu kilikuwa chepesi tu. Na ndio kitu ambacho watu hawaulizi chanzo cha hii dabi kuahirishwa ni nini? Chanzo cha hii dabi kuahirishwa ni Yanga Afrika. Yanga Afrika ndio imeahirisha hii mechi.